Kuhamasishana, kushajishana ili kuendelea na mpango kabambe wa kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 31 Jumamosi hiyo mwezi wa 8 2024. Mbele yetu hapa wakina mama wapo kwa ajili ya hilo. Tunaamini kwa kuwa tunaye mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo, mama jasiri, mama machachari, mama hodari, leo hii ameliita jopo la wakina mama katika mwendelezo ule ule wa kuwashajiisha wakina mama, na kwa sababu mashindano haya ni ya wasichana, basi wao nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, leo hii wana neno. Karibu sana Bi Mariam Mtambo kwa ajili ya kweli ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ukti Mariam Miraji Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, JUAKITA iliyokuwa chini ya BAKWATA. Leo hii tumekusanyika wakina mama wa kata, wakina mama wa wilaya, wakina mama wa mkoa kwa ajili ya kuja kusherehesha na kuwaalika na kuwaita wakina mama wenzetu waliokuwa ndani ya majumba yao huko siku ya Jumamosi. Mwenye biashara, mwenye kazi yoyote siku hiyo afunge kwa ajili ya Qur'ani tukufu, kwa ajili ya kitabu kitukufu. Tunawaomba wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam waliokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu waje kwa wingi katika viwanja vyetu vya taifa vya Mkapa tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Tutakuwa na mashindano ya Qur'ani ya kidunia. Haya ni mashindano ya historia katika nchi yetu ya Tanzania na ndiyo mashindano ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania yaliyoasisiwa duniani. Nchi ya Tanzania imepata bahati kubwa sana kuweza kuletewa mashindano haya makubwa sana ya wasichana kuanzia umri wa miaka 7 mpaka umri wa miaka 25. Tunampongeza sana mufti wetu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir wa Ali wa Mbwana kuweza kufanya jambo kubwa kama hili la kutuletea mashindano ya Qur'ani ya wasichana wa umri mdogo waliohifadhi juzuu 30 katika nchi 11. Kwa kweli sisi wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam wa JUAKITA tumefanya kazi kubwa sana. Tumetembea nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kata, wilaya, mkoa, mpaka nje ya mikoa. Tumehamasisha wakina mama wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, sokoni, madukani, wakina mama usiku hawalali kabisa kwa ajili ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Kwa kweli tunawaalika wakina mama ndani ya nchi, nje ya nchi, watu wafike kwa wingi sana, kwa wingi sana. Tunataka uwanja wa Mkapa ufurike wanawake watupu ikiwezekana, japo kina baba pia tunawaalika. Haya ni maadili makubwa sana, kitabu kitukufu kitakaposomwa ndani ya nchi yetu kwa kushindania watoto wetu wa nchi 11. Tunatarajia mgeni wetu rasmi atakuwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa siku hiyo tutakuwa naye, na yeye amekuja kusikiliza, anakuja kusikiliza Qur'ani tukufu. Tuiangalie Qur'ani tukufu ilivyokuwa na uzito mkubwa katika jamii ya nchi yetu. Basi tunawaalika wakina mama mje kwa wingi sana sana sana, tuje kupata kuisikia Qur'ani tukufu, kitabu cha juzuu 30 chote kinasomwa katika viwanja vya Mkapa. Tumezoea kukusanyika wakina mama wengi katika mambo mengi mengi tu katika viwanja hivyo, lakini safari hii tunaletewa katika viwanja vyetu hivyo Mashindano matukufu ya Qur'ani katika mwezi wa kawaida, mwezi wetu ambao sio mwezi wa Ramadhani. Wengi wanauliza mbona sio mwezi wa Ramadhani? Sio mashindano ya Qur'ani mpaka mwezi wa Ramadhani tu. Qur'ani inasomwa time yoyote, siku yoyote, wakati wowote, lakini ule mwezi mtukufu unakuwa unazidi kuisoma Qur'ani kwa sababu tumeambiwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Basi inshallah tunawaomba watoto wetu pia wasogee kuja kuona watoto wenzao, waweze kupata mshawasha na wao wa kuendelea kusoma Qur'ani vizuri zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Batuli yeye anaipenda sana Qur'ani, tukamwambia leo tuna press, akasema na mimi nataka nije nishereheshe. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha na ni jambo zuri. Tunaomba usimame na wewe hapa uongee na Watanzania kuwakaribisha katika mashindano haya matukufu ya Qur'ani tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu alichoshushiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aje kutuongoza nacho na aje kutufundisha nacho katika maadili mema. Njoo mdogo wangu, kwa kweli umenifurahisha na umenipa moyo. Yuko njiani naye anakuja kuizungumzia, kuja kuishereheshea Qur'ani itakayosomwa siku ya tarehe 31 ndani ya viwanja vya Mkapa 2024. Karibu sana.
Okay. Naitwa Yobnesh Yusuf, lakini jina la umaarufu natumia Batuli Actress, ni mwigizaji wa filamu Tanzania, lakini pia ni Muislamu. Chochote kile binadamu anachofanya lazima kina Mungu, na mimi binafsi ningeomba kuwaalika kina dada, wanawake sana kuliko wanaume, ingawa wote tunaruhusiwa kuja, lakini ningeomba sana kualika jinsia yangu. Kwa sababu gani? Anasema palipo mwanamke hapaharibiki kitu. Sisi ndo waelimishaji, sisi ndo tunaolea watoto, na sisi ndio kila kitu katika hii dunia. Kwa hiyo tunapokuwa sisi katika dini sana, mambo yanakuwa mazuri sana, kwa sababu hata hii dunia waharibifu wakubwa ni wanawake. Kwa hiyo tukisogea vizuri kwa Mwenyezi Mungu, kila jambo linakuwa rahisi. Na waasi au nawaalika hasa watu maarufu, jamani, dunia hii ni ya Mungu. Umaarufu tumepewa na Mungu, maisha tumepewa na Mungu, uhai tunapewa na Mwenyezi Mungu. Na jambo lote la Mungu ni unaalikwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi kuwepo hapa, huu ni mwaliko wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na nyie pia nawaalika, ingawa mimi ningependa kualika dini zote, kwa sababu Mungu ni wa kwetu wote. Upande wa kwetu Waislamu na Wakristo pia. Karibuni jamani, siku ya tarehe 31 pale uwanjani kwa Mkapa, tusikilize neno la Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika maneno ya Mwenyezi Mungu inawezekana kesho ikakushawishi na wewe ukasogea. Na wanasema viongozi wetu wa dini, huwezi kujua ni rehema gani ambayo itakufanya maombi yako au yale ambayo yanakutatiza yakaitikiwa na Mwenyezi Mungu. Inawezekana kuja kwako wewe uwanjani na kushiriki, basi Mwenyezi Mungu akaitikia yale ambayo kila siku umekuwa ukiyaomba. Lakini pia tunakutana na watu mbalimbali. Mnapokusanyika unakutana na watu mbalimbali, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa ni mtu wa jamii. Inawezekana pia ukakutana na sehemu ambayo huna kazi, pale pale ukapata kazi. Unakutana na watu wengi, penye wengi pana mengi. Na nawaalika sana na naomba sana wakina dada, wakina mama wote, siku hiyo tuvae vizuri, tupendeze, tujistiri, tufike pale uwanjani, tusikize neno la Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuhamasishe vijana wetu, watoto wetu, kwa sababu sisi umri unakwenda na tunachofuata ni kaburi. Tunaoacha ni watoto wetu. Je, watoto wetu tunawaachaje? Wanaijua dini? Sio tu unamchukua mtoto wako unampeleka kwenye mialiko ya kidunia. Je, mtoto wako anamjua Mungu? Mshike mtoto wako mkono, njoo naye pale uwanjani, muonyeshe kwamba hizi ndio sehemu za kuja. Kama vile tunavyojaa kwenye mambo ya kidunia, harusi, mipira, basi naomba pia siku hiyo tujae kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huu ni mwaliko wa Mwenyezi Mungu ukufikie wewe mja wa Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Karibuni sana na asanteni sana. Na mimi pia inshallah tukijaliwa uhai nitakuwepo. Takbir. Takbir. Tumsalie Mtume. Asanteni. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzila al-azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun.
Takbir, takbir! Hatujakosea kuwaita wadogo zetu, watoto zetu, wasanii ambao ni Waislamu. Nafikiri hapa Aisha atakuja kutusomea Qurani tukufu, kasema yuko kama dakika 2 anafika. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunamkaribisha dada yetu mkurugenzi wa taasisi za Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUAKITA chini ya BAKWATA, dada yetu Neema Maumba, naye aje kutueleza nini anawaambia Watanzania katika mashindano ya Qurani ya tarehe 31.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina naitwa Hajat Neema Maumba, ambaye mimi kama alivyosema mwenyekiti wangu ni mkurugenzi wa taasisi zote za kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam za Kiislamu. Pia ni mhamasishaji wa Hija BAKWATA makao makuu upande wa kina mama, na ni mkurugenzi wa Neema Maumba Islamic Foundation. Leo niko hapa kwa ajili ya kukuhamasisha wewe na taasisi zote, kina mama, watoto, wakubwa, wazee, vijana, kwa ajili ya jambo letu la Qur'an. Tufike uwanja wa Mkapa, tukahudhurie, tukasikilize Qur'an. Tumuunge mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa jambo kubwa ambalo wanalisimamia. Inshallah Mwenyezi Mungu asiwanyime fadhila zao. Na kama tulivyomsikia Mheshimiwa Mufti amesema, wa kwanza kufika basi ataondoka na gari na mwingine ataondoka na bajaji, si ya kukosa wala haijawahi kutokezea. Mimi nitakuwepo na wewe usikose, mama anaweza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Takbir! JUAKITA, JUAKITA, ushirikiano, JUAKITA, Qurani, Qurani, JUAKITA. Salamu dada yetu Khadija Mataka, uje kutoa hamasa kubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa yale ambayo tunayoyakadiria siku ya Jumamosi. Umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khadija Saidi Mataka, ni naibu katibu wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Nimesimama hapa kuongea na kina mama wenzangu. Tunatambua mama ndiye mlezi na Qur'ani ndiyo maisha yetu. Kwa hivyo nawaomba tujitokeze kwa wingi kuja kuisikiliza Qur'ani, na Qur'ani hii inasomwa na mabinti zetu ambao ni wadogo, miaka 7 kwenda juu. Kwa hivyo tutoke kwa wingi tukaisikiliza Qur'ani, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza kuisoma Qur'ani tukufu katika hadithi zake mbili. Hadithi ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mbora wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'ani na akaifundisha. Kwa hiyo utaona namna gani jinsi Qur'ani ilivyokuwa ina nguvu. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwa Abu Umama radhiyallahu anhu kwamba nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, someni Qur'ani, kwani Qur'ani ndio itakuwa shifaa siku ya Kiyama, itatuokoa hii Qur'ani. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi gani Qur'ani ilivyokuwa ni bora kwetu sisi, maanake Qur'ani ni maisha yetu. Kwa hiyo kina mama na waasa na kuwaomba tujitokeze kwa wingi siku hiyo ya tarehe 31 mwezi huu wa 8 katika viwanja vya Benjamin Mkapa, twende tukaisikilize Qur'ani na kuisoma pia, na tusiache watoto wetu, kwa sababu tutakapoenda nao watoto wetu nao watashawishika na kuelimika pia kuisoma Qur'ani pale wakati watakapowasikia watoto wenzao wa kuisoma Qur'ani kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo jamani, shima alaikum, Tujitokeze kwa wingi, na kina baba pia hatujawacha nyuma jamani, pia mnakaribishwa nyote. Qur'ani haina mmoja, Qur'ani yetu sisi sote. Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, kitabu kilichotimia. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Mwanaidi Bakari, ni katibu wa taasisi ya Aisha Sururu ambayo inasimamia mashindano ya Qur'ani kitaifa, lakini pia ni mhamasishaji mkoa wa Dar es Salaam kupitia JUAKITA. Leo tumekuja kuwapa taarifa ndugu zangu Waislamu, lakini pia wasiokuwa Waislamu kuweza kushiriki katika mashindano haya ya dunia, kufika katika viwanja vya Mkapa tarehe 31 mwezi wa 8 2024 kuanzia saa 12 asubuhi. Kuwahi ni muhimu sana kwa sababu kuwahi ndio jambo letu kukamilika. Kwa hiyo tunawakaribisha kina mama wote, lakini tusiwasahau watoto kuwashika, kwa sababu kwenda kuwaongoza na wao wakatambua kwamba haya ndiyo mambo ambayo wanatakiwa kuyaendea, kwa sababu tukiwaacha nyuma wao watakuwa wanajua mambo ya mipira na mambo mengine. Kwa hiyo tuwashirikishe watoto kwenye kushiriki, kutizama wenzao wanavyosoma na wao kuweza kuhamasika na kuweza kushiriki katika mashindano mengine. Kwa hiyo tunawakaribisha akina mama wote, kwa sababu tunasisitiza wakina mama, kwa sababu mama ndio kila kitu. Mama akitoka na yeye atazoa, atamshika baba mkono, atakuja. Kwa hiyo tunahamasisha sana akina mama, sababu mama akisema basi baba atafata tu. Kwa hiyo akina mama karibuni sana, na akina baba wote, wananchi wote, mfike Mkapa, muwai. Kama mufti wetu alivyotuambia, kuna zawadi kubwa sana kwa wale ambao watakaowahi wa kwanza. Kwa hiyo tuwahi tuweze kupata zawadi, lakini pia tutapata shifaa na thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwenda kuisikiliza Qur'ani. Wa hadha, salamu alaikum wala afwan.
Barakatuh. Kwa jina naitwa Sabra Yahya Hussein. Ni mmoja kiongozi wa JUAKITA mkoa. Ningependa kusema kwamba napenda kuwakaribisha watu wote, wanawake wote, wanaume kwenye mashindano haya makubwa ya Qur'an tukufu ya wanawake, ya wasichana wadogo. Vile vile tunawakaribisha hata upande wetu wa pili, wanakaribishwa sana kwenye jambo hili. Pengine anaweza akahamasishwa na hili jambo na akaweza akaingia kwetu. Kwa hiyo nawakaribisha wote, na pia tuzingatie muda, inshallah tuwahi kama inavyotakiwa kwa muda ambao unaotakiwa, ili tuweze kusikiliza haya mashindano makubwa. Ni mashindano ambayo hayajawahi kutokea Tanzania. Tumepata bahati kubwa, na kwa sasa hivi naona mashindano Tanzania kwenye upande wa Qur'an tunazidi kuwa juu huko tunakoenda, ila inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutusimamia kwenye dini na kwenye mambo mengine, tuweze kupata amani ya nchi, kwa sababu Qur'an ndio kila kitu. Pale tu siku hiyo itakapokuwa Qur'an inasomwa pale, ni baraka kubwa ambayo itakuwa imeshuka. Kwa hiyo nawashukuru sana kupata nafasi hii, na pia nazidi kuwakaribisha watu wote waweze kuhudhuria kwenye haya mashindano makubwa ya Qur'an. Inshallah. Asanteni.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Hatimaye leo tulikuwa na wasanii wawili ambaye wa kwanza kishazungumza mdogo wetu Batuli, na sasa hivi anaingia Aisha, kwa umaarufu wake anaitwa Aisha Mashauzi. Anakuja kuwaalika Watanzania katika mashindano ya tarehe 31 mwezi wa 8 2024 katika viwanja vya Mkapa. Tunakukaribisha Aisha uje kuongea na Watanzania. Karibu sana mdogo wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Isha Ramadhani Ali Makongo, ni msanii lakini pia ni mama, na nikiwa kama mama naomba nitumie fursa hii kuwaalika kina mama wenzangu wote na kina baba wote mliopo Tanzania siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 8 2024, kwa mara ya kwanza mashindano haya ya wanawake yanafanyika pale uwanja wa Uhuru.
Ni vyema roho zikiwa hai, inshallah panapo majaliwa, tukutane kwa wingi. Tukutane kwa wingi kwa sababu kadri tunavyokutana kwa wingi hata vizazi vyetu vinashangazwa na hili jambo. Jambo limeanzishwa leo, lakini tunaweza kushangaa likaenda mbele na mbele na mbele zaidi, na watoto wetu tukawa na kizazi ambacho kitakuwa kinamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tukawa na kizazi chenye hofu, tukawa na kizazi ambacho kitaweza kukataa vitu vya ajabu na kukubali kufanya vitu ambavyo vinapendeza katika jamii. Naomba sana wanamama wenzangu, kwa sababu tunaambiwa mama ni mlezi, lakini kina mama bila kina baba pia haiwezekani. Kwa hiyo karibuni wote, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, tujazane. Yaani kama vile mambo mengine tunavyojazana, basi tukajazane tarehe 31 panapo uhai, tukutane tarehe 31 inshallah. Nini? Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna raja'una ma 'alayna sa'idan juza. Am hasibta anna ashabal kahfi warrakibi kanu min ayatina ajaba idh awal fitnatu ilal kahfi fakalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada.
Takbir.